Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imeahirisha tena kwa muda usiojulikana uchaguzi wa ugavana katika kaunti za Mombasa na Kakamega nchini Kenya. Kulingana na mwenyekiti wa tume hiyo Wafula Chebukati, kusitishwa kwa uchaguzi huo kulisababishwa na madai ya kunyanyaswa kwa wafanyakazi wake. Hata hivyo, hatua hii imeibua hisia mseto kutoka kwa baadhi ya wanasiasa wa hapa Mombasa na wananchi kwa ujumla. Baadhi ya wagombea wa nafasi ya ugavana wamekosoa vikali uamuzi huo na kusema uchaguzi huo ulisitishwa kinyume cha sheria na kinyume cha katiba.
IEBC has permanent staff. Wa deploy wale permanent staff wao kutoka other parts of the country kuja kuwa ma presiding officers na returning officers hapa. They don't have to keep these staff members ambao wamewachukua kwa kibarua, sio? So that we can conduct a free, fair election.
Chairman Chebukati, tunakuomba tu kwa unyenyekevu, haya mambo ya uchaguzi kwa haya maeneo ambayo yamebaki tumalizane tu nayo ili maisha ya kawaida yaendelee.
Mgombea mwingine wa ugavana wa Mombasa, Abdulswamad Nassir, alishtumu tume ya uchaguzi kwa kukiuka haki za wapiga kura kwa kuahirisha uchaguzi huo, huku akisema uamuzi huo utakuwa na athari kubwa, ikiwa ni pamoja na kuchelewesha huduma muhimu ambazo wapiga kura wanatarajia kutoka kwa serikali ya kaunti.
Serikali ya kaunti itakuwa sasa hivi haiwezi kuhudumikia watu. Wale wafanyakazi watalipwa mishahara kivipi? Watu watapata huduma vipi katika hospitali? Fedha zikitoka zitakuwa ni very limited. The current governor ambaye kwamba lazima aweze ku hand over the instruments of power kwa yule atakayeapishwa baada ya watu wa Mombasa kuweza kuchagua, role zake sasa hivi kazi yake ni limited.
Bwana Nassir aliapa kutafuta suluhu la kisheria iwapo uchaguzi hautafanyika Agosti 23, huku wakaazi wengine watatu wa Mombasa wakiwasilisha ombi katika Mahakama Kuu wakiitaka tume hiyo ya uchaguzi ishurutishwe kuendesha uchaguzi ulioahirishwa kabla ya Agosti 30. Hayo yakijiri, wananchi pia walikuwa na haya ya kusema kuhusiana na uamuzi huo wa IEBC.
Mimi nahuzunika sana kwa hizi kura kucheleweshwa. Sisi kama wakazi wa Mombasa tuna hamu ya kujua kiongozi wetu atakuwa ni nani. So naomba IEBC, hili jambo si jambo la kucheleweshwa. Sijui kuna nini chaendelea mpaka mwatutia sisi watu wa Mombasa wasiwasi.
Hii kucheleweshwa kwa kura za gavana imetupatia wasiwasi sana, sababu kitu ya kwanza tujua na tutayarisha nini. Leo si kitu nzuri, sababu ingekuwa kitu ya kwanza wanafunzi walikuwa nafaa rudi shule, tulikuwa na wasiwasi tena, wamehairisha, hatujui ni mpango wao. Sisi wazazi ndo tunaumia.
Tarehe mpya ya uchaguzi mwingine itatangazwa kupitia notisi ya gazeti la serikali.